Vyote vinawezekana. Kwa hiyo huwezi kujua. Vyote vinawezekana, huwezi kujua. Sababu mimi siko ndani ya uongozi wa Yanga wala siko ndani ya uongozi wa Simba wala siko kwenye kamati ya usajili kujua kinachoendelea. Ila nataka kusema kwamba vyote vinawezekana. Kama Mpanzu anatakiwa na Yanga, taratibu zitafuatwa, na kama kuna mchezaji wa Yanga pia anatakiwa na Simba, taratibu zitafuatwa. Kama unavyosikia sijui watu wanasema Simba 100% Feitoto ameshasajili, zile ni rumors. Hatujapata majibu kutoka kwa viongozi kwamba kweli kuna mahali umesikia Simba anamtaka Feitoto.
Simba ilithibitishwa kwamba Simba inamhitaji Feisal saini yake, na wengi taarifa ziko chini ya carpet bado hazijatoka hadharani kwamba Simba wamemhitaji Feitoto.
Imethibitishwa na nani? Maana nami nataka nikuoje kama mimi ndo mwandishi. Imethibitishwa na nani?
Tumemsikia Ahmed Ally kwamba kuna mtu wetu yuko sehemu fulani anaenda kumchukua.
Unajua watu ni wengi. Anaweza kuwa anataka kunisajili hata mimi Mzee Kamwe kwenda pale, kuna mtu wetu yuko sehemu fulani lakini hajatajwa jina. Unajua ushahidi wa mahakamani ni ushahidi mzito sana. Anatakiwa aliyempiga mtu kisu, sio aliyemtuma mtu kwenda kumpiga kisu. Aliyetuma kwenda kumpiga mtu kisu sio mtuhumiwa. Aliyempiga kisu mtu ndio mtuhumiwa. Nakumbuka hata ile kesi ya kina Zombe, alihukumiwa kunyongwa nani? Aliyeshika bunduki kuwaua watu. Wale waliomtuma kwenda kuua wako wapi? Wako uraiani. Kwa hiyo tusubiri kauli kamili za viongozi, tusisubiri za chini ya carpet. Hizi za chini ya carpet zinafanya tu wenye mitandao yao wapate followers wengi wa kuweza kuendelesha maisha, lakini ukweli hamna.
Mzee Kamwe, kocha wa Simba alisikika lakini akisema anahitaji namba 10 aliye bora akiwa mchezaji mzawa wa Tanzania, na ukiangalia Tanzania hii mzawa aliye bora namba 10 ni Feitoto.
Hayo ni mawazo yako mwandishi.
Kocha mwenyewe lakini alisema
Alisema anamtaka namba 10 bora mzawa, hakumtaja jina.
Kwa sababu kutokana na jinsi ligi ilivyo na namba 10 bora ambayo tulionao ni Feisal.
Zingati ndio nyinyi ndio mmemsaidia kumtajia kocha wetu kwamba ni Faisali, lakini kocha hajamtaja jina na hawezi kumtaja Faisali wakati tayari Faisali yuko. Heshimuni au tuheshimu mkataba wa Faisali mahali alipo. Azam ni klabu kubwa. Azam ni klabu kubwa, inamiliki mchezaji wake. Mimi kusema namtaka mwandishi wa Mawigi, lakini kwa kweli sijamtaja kwamba namtaka Joseph wa Mawigi. Nimesema tu kuna mwandishi wa Mawigi pale namtaka. Mtabakia sasa kusema namtaka, labda namtaka mimi au sijui ni mimi au sijui ni fulani ni fulani. Kwa hiyo yule kocha amesema namtaka winga nani namba 10 bora mzawa, lakini hakumtaja Feitoto. Na namba 10 bora hawezi kuwa Feitoto peke yake, labda pia kuna mwingine anemjua yeye. Je, kama anamtaka nani Mzize? Mbona mumsemi Mzize? Mnamsema Feitoto. Kasema nataka winga namba 10 bora wa ndani ya nchi.
Asaidie na Aua.
Asaidiane na Ua. Kwa nini amumtaji Mzize? Mnamtaja Feitoto tu.
Yeye akasema namba 10.
Sawa.
Na Mzize anacheza namba 11.
Basi hajamtaja Feitoto. Kwa hiyo hilo swali siwezi kukuunga mkono hata kidogo. Yeah.
lakini mnamtamani awepo kwenye timu yenu.
Na hakuna na anayembeza Feitoto atakuwa ni mjinga, sababu hata waliomwacha wenyewe wana hamu kesho abadilishe mawazo arudi pale alipokuwa. Kwa hiyo Feitoto ni mchezaji na namheshimu. Kama kuna mchezaji Tanzania namheshimu na namkubali ni Feitoto. Lakini sisemi kwa kuwa namkubali Feitoto ndio nidhibitishe kwamba basi Simba tunamtaka. Mimi huaga nasubiri ripoti za viongozi. Wakisema sasa tunamtaka Feitoto, kuna taratibu zitakuwa zimeshafanyika mpaka wameruhusiwa kutangaza. Lakini wenyewe hawajasema. Mpaka sasa hivi kuna messages zinatokea kwamba Zengeli nani yule Pacome tayari kaenda Simba. Ni watu wanataka followers, lakini hakuna mahali Simba ametangaza kwamba anamtaka Pacome, anamtaka Feitoto.
Kuna moja kati ya kauli ya Feisal naikumbuka, kabla hajaenda Azam FC akiwa Young Africans, alizungumza kwamba endapo nitarudi Yanga mpaka Engineer Hersi ajiondoe ndani ya makao makuu ya Young Africans. Huenda kauli hii ina ubezi wa aina gani kwa Simba kwenda kuinasa faini ya Feisal Toto?
Na hata kama hiyo kauli nakumbuka kweli alisema, lakini hakuna watu wanafiki kama wachezaji. Mchezaji anaishi na upepo utakapomjia, na usije ukashangaa nyinyi mnavyosema kwamba Faisal anakwenda Simba mkashtukia amerudi Yanga. Mchezaji anaangalia maslahi yake atakayopata ili kesho aishi vizuri, lakini huwezi kumwambia mchezaji kwamba amesha hapa kwamba hawezi kurudi asipo mpaka nani huyu engineer aondoke. Sio kweli.
Hakuna watu wanafiki kama wachezaji. Hayo ni maneno tu ambayo wanayatamkaga, lakini huwaga hawatekelezi. Nimeshaona wengi walizikataa timu zao, lakini baada ya muda tukaona kwenye timu zile zile walizozikataa. Yeah.
Huenda Clatous Chama akarejea kustafia mpira wake pale Simba.
Mimi namheshimu Chama. Chama namheshimu sana. Lakini kwa sasa hivi sioni nafasi ya Chama tena Simba. Japo mimi sio kiongozi, lakini nikiongea kama mshabiki, sioni nafasi ya Chama tena Simba. Unajua siku zote ukitaka kuwa ukiwa msaliti haipendezi.
Kwa maana Chama kawasaliti.
Chama aliondoka kwa heshima, tukamuunga, tukamuaga kama mchezaji wetu tulicheza naye kwa heshima. Lakini alianza kutoa maneno ya kebei na kwenda kwenye timu na ya nipate makombe, kombe la Afrika. Haya, analo. Analo. Medali anayo. Amepishana nayo. Sasa amepishana nayo. Basi.
Kwa maana Chama alikuwa ni kitendawili kwa Wekundu wa Msimbazi kushiriki klabu bingwa barani Afrika kutokufika fainali.
Unaweza ukawa star alafu ukawa na nuksi.
Unaweza kwa star?
Unaweza ukawa star alafu ukawa na nuksi pia.
Kama ilivyo kwa Manula.
Manula simsemi, ni mmoja wa makipa bora kabisa Tanzania. Lakini kuna kitu Manula amevuna alichokipanda. Kwa hiyo swala la Manula tuachie viongozi wenyewe.